Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi limefanikiwa kukamata robata 92 za matenge zilizokuwa zikitaka kusafirishwa kuelekea Dar es Salaam kwa njia za magendo kupitia bandari bubu ya Kisakasaka. Akithibitisha kukamatwa kwa magendo hayo, kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi ACP Awadhi Juma Haji amesema usiku wa kuamkia leo askari wakiwa katika doria za kawaida wamefanikiwa kukamata robata 92 za matenge zenye thamani ya shilingi milioni 483 na watuhumiwa walikuwa wakijiandaa kupakia robata hizo katika jahazi.
Usiku wa kuamkia leo tumefanikiwa kukamata takribani marobota 92 ya vitenge ambayo yalikuwa yanasafirishwa kwa njia za magendo kutoka hapa Zanzibar kuelekea upande wa pili wa bara kwa kupitia hii bandari bubu ya hapa Kisakasaka. Na kumekuwa na vitendo hivyo ambavyo vinafanywa na baadhi ya wafanyabiashara wasio waadilifu kwa kukwepa ushuru wa serikali na kuweza kutumia njia hizi ambazo zisizo rasmi. Kwa hiyo tumefanikiwa kukamata hao watu ambao ni watuhumiwa wawili, wengine wamekimbia, na tunaendelea kufanya juhudi za kuwasaka wale wote ambao wameshiriki katika tukio hili. Na inaonekana kwamba hizi bandari bubu zimekuwa ni uchochoro ambao unatumiwa mara kwa mara, na sisi jeshi la polisi pamoja na vikosi vingine vya ulinzi na usalama tunafanya kila linalowezekana ili kuhakikisha kwamba tunawafikia na kuwakamata wote wale wanaofanya haya makosa.
Aidha, kamanda Awadhi amewaomba wananchi wanaoishi karibu na maeneo ya bandari bubu kutoa taarifa pale wanapoona watu wanasafirisha bidhaa kwa njia za magendo.
Mimi niendelee tu kutoa wito kwa wananchi ambao wanaishi kwenye haya maeneo ambayo yako karibu na hizi bandari bubu, pindi wanapoona vitendo au hao watu wanaopitisha haya magendo watupe taarifa ili tuweze kuchukua hatua stahili. Kuna baadhi ya wananchi wamekuwa nao ni si waadilifu, wanashirikiana na hao wanaofanya hayo makosa. Sasa watambue kwamba kushiriki katika kuficha uhalifu pia ni kosa, lakini pia wanaikosesha serikali mapato ambayo yangesaidia kuweza kutuletea maendeleo yetu. Kwa hiyo wananchi wawe na mwitikio na mwamko wa kuweza kufichua matukio ya uhalifu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wananchi wachache ambao wanatupatia taarifa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Magharibi B amefika katika eneo la tukio hilo na kuwapongeza jeshi la polisi kwa kuweka mtego huo na kufanikiwa kuwakamata watu hao sambamba na kuwataka kuhakikisha wamiliki wa mzigo huo wanapatikana ili taratibu za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Leo hii kwa hawa ambao tumepata, mimi nadhani RPC tuendelee na utaratibu wetu, tuhakikishe kwamba tunawabana na wawataje wale wenye mizigo, kwa sababu hii tabia inaendelea na jamii ya huku nayo bado pia mwamko wao wa kutoa taarifa za sahihi na za ukweli tunaona bado uko chini, kwa sababu kwenye ukanda wote wa Bweleo, Nyamanzi, Fumba, Kisakasaka, Kombeni matukio yanaendelea, wananchi wanaona, lakini nao ni sehemu ya wanaosaidia kupakia na kushusha hiyo mizigo. Kwa hiyo wito wangu kwao ni kwamba waendelee kusaidiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuona kwamba tunapambana kweli na wabadhirifu wa mali ya umma na kuwafikisha kwenye vyombo stahiki. Hili ni kubwa kwa sababu kama tuna shehena zaidi ya 90 ya vitenge, walipaswa walipe kodi yao, kodi ambayo inatumika katika kutoa huduma za jamii. Sasa ikiwa tunawaachia hawa na wengine, manake kila siku tutakuwa tunarudi nyuma baada ya kwenda mbele.
Katika hatua za kuwatafuta wamiliki wa mzigo huo, jeshi la polisi limebaini nyumba ambayo kumehifadhiwa idadi kubwa ya robata za vitenge katika shehia ya Fuoni Kipungani.